Chende ne abundu wosi watsia
Mkondo wa siasa katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, umeanza kuchukua mwelekeo mpya, huku uchaguzi mdogo ukitarajiwa kuandaliwa. Tayari joto la kisiasa limeanza kupanda. Miongoni mwa waniaji walio na ushawishi mkubwa ni Seth Panyako, ambaye tayari ameanza kujikita mashinani akitafuta uungwaji mkono kutoka kwa wapiga kura katika vijiji na vitongoji vya Malava. Wiki iliyopita, Panyako alionekana kushirikiana kwa ukaribu na kiongozi wa chama cha Ford Kenya, huku tetesi zikienea kuwa atawania kiti hicho kupitia chama hicho. Kulingana naye, Seth Panyako ameamua kuwania kiti cha ubunge kupitia chama chake Cyrus Jirongo, jambo ambalo limemtia tumbo joto Samuel Timbwera kwa jina la utani Timbwera wa Sukari. Akikariri jambo lililomfanya kutochukua mwito wa kuwania tiketi kupitia chama cha Ford Kenya, Panyako alidai kuwa kulikuwa na njama ya kumng'atua Spika Moses Wetangula ikiwa angemkubalia kuwania kiti cha Malava kupitia chama chake.
Wetangula nali speaker khurula mumaloba ka Baluya. Yeyetsile mumalava muno natangaza ari alenyanga Seth Panyako asinde mushisala sha Ford Kenya. Simwawulile? Omuyi wokhurula Tarubei utsile ubukule Wetangula unyikile findu fino uboyile okhala khupatsa sindani ari na Wetangula nasituka. Ari niwitsukhana wasinyisa Seth khushifumbi shisala sha Ford Kenya, efwe khularusiakho ewe solaba speaker tawe. Ari khulakhukhola makhuwa kakhukhola wina kashafu. Khulawulira bulayi bwene. Nesie ndakhereba ninzikhale. Yani Abaluya babule fyama. Mubule fyama. Mubule fyama. Nenda khasunga endi syendenyanga eshama shomuluya. Omuluya uli netsingufu ita. Shama shinyala khulinda Wetangula ita. Shama shinyala khulinda Natembeya ita. Shinyala khulinda Eugene ita. Shinyala khulinda buli mundu wosi webuluya ita. Nekhola endi harambe muringao. Harambe! Harambe!
Naye wakili Edgar Busiega ameendeleza kuimarisha sera zake na kampeni ya mashinani. Busiega, mzaliwa wa Malava aliyekumbana na changamoto nyingi kupata elimu, ameweka mbele masuala ya elimu bora, maendeleo ya miundombinu na usalama wa jamii kama nguzo kuu za manifesto yake. Busiega anaungwa mkono na vijana, walimu na wakaazi waliokuzwa na historia yake ya kupambana na umaskini hadi kufikia mafanikio yake ya elimu.
Edgar, bunge ye Malava ne yiyo.
Umberese nafasi nzie mubunge ndebe bandu endi mwanda kuno mwakhulaka simunda nzie khupa liyoka muparliament balera hospital. Ye bursary ilia ye mbunge abetsa nayo esiendi khukhole na makuru nende assistant chief nende chief. Ofila chief assistant kuru niye alakhusukumilanga sasa nikhutsa muliango wuwe bali khutsia CDF manager somunyola muofisi ta. Mulelewanga? Yaani shindu kama sheneshi ili khube nende shindu shabalanga bari transparency.
efwe shikuba shemakhwabuye ikholo yemakhwabuye khulaunga ebika mukhono kwa ujumla khulachenda ne abundu wosi watsia.
Naye Wilberforce Tuvei, kijana aliyeibuka kisiasa mwaka huu, kampeni zake zimepigwa jeki. Hii ni baada ya vijana kutoka pande zote za Malava kukariri na kukiri kutembea naye kwenye uchaguzi huu. Kulingana naye, kwa muda vijana wamekuwa wakitumiwa vibaya msimu wa siasa na yupo tayari kuyabadilisha hayo.
Niko hapa siku ya leo kwa ajili ya mbunge wetu ambaye ni mtarajiwa Wilberforce Tuvei. Tumemjua Wilberforce kama mtetezi wa wanyonge na tunajua ya kwamba atakapofika huko Malava yetu itakuwa imetetewa. Tunajua ya kwamba yeye atatutetea hata kwa ukulima, kwa masomo, kwa kila jambo, hata kwa barabara. Tumekuwa na shida sana kwa barabara zetu, hata wamama wanapokuwa wajawazito wamekuwa na shida ya kufika hospitali. Kwa hivyo tumeona ya kwamba siku hii ya leo tuweze kujadiliana, tuweze kusikizana ya kwamba tutamchagua Wilberforce Tuvei.
Siku ya leo tumekaa kikao kama vijana na tukakubaliana Ya kwamba kama vijana tunaenda kusupport Wilberforce Tuvei.
Leo ningependa kushukuru youth wa Malava constituency kwa kukuja pamoja na kunipa support yao kwa safari yangu ya kuwa mbunge wa Malava mwaka huu wa 2025. Kwanza ni washukuru sana youth wa Malava kwa sababu leo uamuzi wenyu umeonyesha ukakamavu na kuamini kuwa kijana mwenzenu anaweza chukua uongozi wa Malava na kuongoza Malava kuipeleka mbele.
Huku harambee ya kuwasaidia wanabodaboda iliyopangwa kufanyika tarehe 28 Juni katika eneo la Mathare imezua mjadala mkali. Jirani mwema Farouk Kibet anatarajiwa kuongoza harambee hiyo, baadhi ya wageni mashuhuri wakitarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wakiwemo Bruce Shivakale wameikosoa vikali harambee hiyo, wakisema inalenga kununua kura kwa kivuli cha msaada. Shivakale anaelezea kampeni zake zitalenga kuimarisha barabara, huduma za afya na kuweka mfumo ya maendeleo ya vijana.
Huwezi kuja ukapeana watu wa bodaboda pesa ati umewapatia pesa ya empowerment, ili hali huyo bodaboda akitoka hapo barabara ni mbaya, mahali ambayo anaenda kupitia barabara hazipitiki, na huyo bodaboda umesema ati umekuja umemchangia pesa, umekuja ati umeleta pesa unachangia wa mama mboga pesa. Ndiyo, mama mboga atapata pesa hii, lakini akienda hospitali yetu ya Malava wakati anaenda kujifungua, hakuna madawa kwa hizi hospitali.
Katika mwelekeo tofauti, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kakamega, David Ndakwa, ambaye ni mwakilishi wadi wa West Kabras, ameombwa na baadhi ya wapinzani wake kuachana na azma ya kuwania kiti cha eneo bunge la Malava ili wawe na mgombea mmoja kutoka ukoo huo. Hata hivyo, David Ndakwa alikashifu vikali wito huo, akisisitiza kuwa bado ana ndoto ya kuongoza Malava kama mbunge.
Mheshimiwa Ndakwa, you are an MCA, esie njendanga mushibala muno nenjenda. And my personal advice to you is, noli bari uwuliranga eshifumbi shobunge chino, wachana naye.
Ndakhabira ekura khabili, ne wasinjila lwokhuranga wakwa ekura, ne waria womuri sana. Omundu waria khushebwa anyala khubola undi asesinjila khumubano kweli?
Kwa mujibu wa wadadisi wa siasa eneo la Malava, wanaamini kuwa farasi wa kweli katika kinyang'anyiro hiki ni Seth Panyako, Edgar Busiega na Lawrence Mukan iwapo atatangaza rasmi azma yake. Inadaiwa kuwa tayari wametembelea takriban vijiji vyote vya Malava, wamepata marejesho mema. Kwa sasa inaripotiwa kuwa ni wagombea 8 kati ya 32 wenye wananchi wanaamini kuwa watafika debeni. Wananchi wengi wanapendekeza kwamba mgombea anayepaswa kupewa kura ni yule aliye karibu na wananchi, mwenye historia safi, anayeelewa changamoto za eneo hili na aliye tayari kushirikiana na watu wote bila kujali itikadi za kisiasa. Jumuika nami wiki ijayo kwa uchambuzi wa kina na mwelekeo wa kisiasa katika kaunti ndogo ya Malava. Langu jina ni Mrugi Elvis.